Waziri wa mifugo na mbunge wangu, nakusikia sana bwana waziri, waziri wa mifugo. Wanadai ng'ombe, si ukasema nyie ng'ombe wenu wachache nitakuleteni ng'ombe sijui wangapi, si ng'ombe 3000 si elfu ngapi. Nasema la, kwa nini situletee na sisi huku? Muda utaisha wa kuwa waziri wa mifugo, utaona kuwa waziri mwingine tena. Mimi nakuombea sana uwe waziri wa nini?
Wa maji.
Ah, sio wa maji. Huyu namuombea awe waziri wa hospitali, kwa sababu akijibu maswali ya hospitali anayapatia kweli kweli. Eh? Lakini sasa wewe waziri wa mifugo, naomba na nyumbani kwako uache mifugo. Siku moja nilimsikia Magufuli anamshambulia waziri mmoja kule Bukoba. Anaambia wewe waziri wa nishati si na umeme sijui hakuna kwako mbona hakuna? Maana bwana hana aibu yule. Atakushambulia siku moja utaona tunafesea. Maana akwambia mimi sema mimi siwezi kuondoka na kwa nini siseme ukweli? Ukweli nasema ukweli ubakia ukweli hivyo hivyo. Kwa nini ningeomba waziri hapo nasema sikuchomekea?
Yes.
Na mimi nachomekea bwana tafadhali. Kuna mifugo hiyo ya mikubwa, kuna mifugo midogo midogo kama ya kuku, kuna mifugo hata nini hawa mbuzi na nini hawa samaki.
Mbuzi.
Inawezekana watu wa Kandei hawawezi kufuga ng'ombe, lakini samaki wanaweza. Kwa hiyo lete mbinu fulani za kuweza kufuga samaki. Samaki wanafugika. Kwa sababu hata bwawa wadogo wanafugika samaki, labda sio hatuna hesabu nao tu. Asante sana.
Mwenyezi Mungu akujalie kheri kama alivyosema Bwana, uwe mpaka kufikia makamo ya kuwa waziri mkuu ndani katika nchi yetu hii. Mungu akufanyie wepesi. Sema amina, dua zuri bwana. Inshallah kheri. Wala si fitina hiyo, kwa sababu gani utateuliwa. Lakini lingine kabisa nimshukuru mheshimiwa ambaye waziri aliyekuja leo na kutufungua macho. Maanake tukikaa kwenye vikao tuko tunaambiwa hawa wakandarasi hawa wanatoa hela zao mfukoni, ndio maana hawana kitu. Jamani, kweli si kweli? Kisema ndio hivyo.
Kweli kabisa.
Wanasema kabisa hawana kitu hawa.
Hawajalipwa na serikali.
Hawajalipwa na mheshimiwa ananisaidia. Maanake tunasuguana na bwana. Sasa tukikaa huwa tunapata matatizo. Na ukiwafuatilizia wanakuambia mimi usinifuatilizie, mimi natoka mbali. Mimi kwa siku moja naendaga, kuna kijana leo alikuwa hapa, yuko pale. Nilimwambia wewe hapa hata kama uko hapa ndio kama msimamizi, basi ujue mimi ndio bosi wako, kwa sababu mimi natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi ndio kiongozi hapa. Hata akija Magufuli hanijui tu, lakini akiambia kuna mwenyekiti hapo wa tawi atanitambua. Sasa inakuwaje unichukie au inakuwaje tusishauriane? Mheshimiwa, nikushukuru sana na nikwambie kwamba tuna mashimo hapa kwetu, mashimo ambayo moja liko pale. Jamani, kweli kweli? Mbona mnanyamaza? Kweli kweli? Moja liko pale lina miaka na miaka mpaka ikafika mahala marehemu ambaye wakati ule nafasi ya uneki ndugu yetu, dada yetu, mwana yetu, Mungu amrehemu, Rukia Msumi, walifika, tumefika pale tukawa tunamlilia, shimo la kwanza liko pale, shimo la pili liko pale, lakini mpaka tunafika pale kama alivyosema diwani, tulikuwa tunakaa vikao, vikao vile vikafa, tukawa na wasiwasi. Mimi nikawa namwendea mwenyekiti, kanipa muhtasari leo ningeleta hapa uliko aibu. Nikamwambia nipe maelezo ambayo ya watu shavunjika ndoa hapo, Mheshimiwa Waziri. Zimevunjika ndoa. Maana kwa nini mume wangu umekwenda huko muda mrefu hujarudi, au mke wangu umeenda huko muda mrefu hujarudi? Ndio mbona unaogopa maneno haya? Unaona maneno hayo? Tena huyo mke wangu nimeolea binti yake. Kwa hiyo vitu hivi nataka tuviweke vizuri Mheshimiwa, lakini tukushukuru sana. Na mimi niwe mfupi wa mazungumzo kama alivyosema ndugu yangu pale Abdalla Ulega amesema kwamba asiyemshukuru mwanadamu hata Mungu amshukuru.
Waziri, mradi huu tangu umeanza saa hizi itakuwa ukamilike. Mwezi huu wa pili maana ulikuwa uishi.
Tumekaa vikao na wananchi vingi hapa. Hapa hapa tena bahati nzuri hapa hapa. Mkandarasi siku ambaye anasaini mkataba hapa hapa tumwambia saini huko, lakini hatima mwisho tumekaa naye hapa hapa na wananchi hapa. Lakini imekwenda maneno yakawa mengi, maneno yakawa mengi, wataalamu mara sasa pale unapoona Mheshimiwa Waziri pale ndipo pameletea balaa. Limejengwa tanki lile kufika pale na pale ili tanki halitakiwi hapa lijengwe, lihamishwe hapa likajengwe sehemu nyingine. Wananchi pale wakapata mkakasi. Kwani sisi hatuna wataalamu mpaka leo hapa wanaambiwa bwana ondoe tena akapeleke sehemu nyingine. Lakini kuna wakati Mheshimiwa Waziri mradi ulipoanza ulianza kwa shangwe. Kila mwezi tulikuwa tunakaa kikao. Kamati ya maji, halmashauri ya kijiji na wataalamu wa mkandarasi mwenyewe na wataalamu wetu wa idara ya maji ya halmashauri ya wilaya Mkuranga. Tunakaa tunaulizana mradi uko wapi, kwa kipindi hicho umefikia wapi, umeendaje? Tumeenda hapo lakini hapo katikati kafikia kipindi sasa hakuna kikao kile cha kamati ya maji, hakuna kikao na halmashauri ya kijiji, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo mradi unakuwa unakwenda tu hauna hata mwenyewe sasa. Hii ikatupa mashaka, kwani kuna tatizo gani? Sasa wananchi wanaonekana tumewaongopea kwa sababu sisi tumewambia mradi huu utanufaisha vijiji viwili, kijiji cha Mkerezange na kijiji cha jirani hapo kinaitwa Kigoda. Manake mradi huu una vijiji viwili. Sasa ikafikia watu wamekata tamaa kabisa, wanaonekana kwamba kama mkandarasi amesema utaisha leo mwezi wa pili, leo sasa mwezi wa pili ndio umefika, lakini hakuna uhakika wowote wa mradi kuisha. Na wanaambiwa sasa tanki lile pale halina kazi, likajengwe lingine. Maana watu wanasema mradi inawezekana ukafikia mpaka kama umechukua mwaka mmoja, maana yake inawezekana ukachukua tena mpaka 2021 ndio utaisha huko. Kama mwaka mmoja na kitu, maana yake sasa hivi tangu umeanza sasa hivi ni mwaka mmoja na nusu. Tukienda kujenga tena maana yake utakuwa mwaka mmoja na nusu. Maana inaonekana kwamba ile kauli ya serikali kwa wananchi kama vile tumewadanganya. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Waziri kuja kwako kutatupa dira na wananchi hao wataelewa sasa nini kinaendelea, nini kifanyike, ili wananchi nia yao kubwa hapa ni maji. Kwa sababu katika kijiji ambacho wana shida ya maji, hivi vijiji viwili vina shida kubwa ya maji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya mvua sasa hizi ambazo zimenyesha kidogo ndio, lakini hapo wananchi walikuwa wanalala masaa, yani wanalala mpaka siku mbili, wanaweka zamu pale kisimani, wanaweka zamu, mtu anaweka dongo lile dongo lake kwa ajili ya kupata maji. Maji hapo tulikuwa tunafuata, kuna kijiji kinaitwa Kizapala, kitongoji cha Nyikenge huko, kama kilomita 7 kutoka hapa, ndio watu walikuwa wanafuata maji. Kwa hiyo ulipokuja huu mradi, wananchi wote wakashukuru Mungu, wakasema alhamdulillah, sisi sasa wakazi wa maeneo haya tumeshakomboka. Lakini leo bado wanaona ile adha iko pale pale.
Hoja yake ni nzuri sana inayohusu kuwaletea shughuli za ufugaji. Tumefanya jitihada nzuri sana, wakina mama hawa wanaweza kuwa mashahidi. Tumeleta vifaranga vya kufuga kuku, vimeenea nchi wilaya nzima hii. Wakina mama waliitwa kutoka pande zote za vijiji vya Mkuranga. Tulianza na kundi la wakina mama, tukawapa vifaranga mpaka huku Mkamba wapo. Kwa hivyo tulianza na kundi lile la wakina mama, Mheshimiwa Waziri Profesa, na tulifanya makusudi kwa sababu tuliona kwamba tusingeweza kumgawia kila mtu, na hakuna mtu anayeweza kukamilisha kwa kusema kwamba kila mtu atagawiwa, isipokuwa walikuja kutoka katika vijiji, viongozi wao wakawakilisha na wakapata katika wilaya nzima, na bado programu ile inaendelea. Nadhani niliwatangazia kwenye mkutano mkuu wa wilaya kwamba kati ya mwezi wa pili na watatu tutataka tuone maendeleo ya ile program tuliyoianzisha ya ufugaji wa kuku. Lakini hatukuishia hapo. Mimi huku kuna uhamiaji mkubwa sana wa mifugo, hasa ng'ombe. Katika tarafa na kata hii ya Mkamba ndio tarafa inayoongoza kwa watu waliohamia na mifugo ng'ombe. Lakini mimi mkakati wangu ukaona kwamba kama alivyosema Mzee Gea, utamaduni wetu sisi huku sio wafugaji, hasa wa ng'ombe toka zamani. Kwa hivyo hawa ng'ombe ni wa wafugaji wahamiaji. Lakini mimi niliona kwamba hii ni fursa labda watu waanze kufundishwa kupitia mbinu mbalimbali. Sasa leo niwaambieni kwamba tulitoa semina nyingi sana kwa viongozi. Tulisema tuanze na kundi hilo, kila mara si kuna viongozi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.